Katika makala yetu ya Ifahamu China, China imekuwa mfano wa kuigwa duniani katika ustawi wa miradi ya ujenzi wa nyumba zenye manufaa kwa jamii na mazingira. Haya yamesemwa na msimamizi wa mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa Achim Steiner, ambaye amesifu China kwa kuwa kifua mbele katika maendeleo haya. Maelezo zaidi ni katika makala yetu ya Ifahamu China. Tazama.
Karibuni na kituo cha televisheni cha kimataifa cha China CGTN, Steiner alisisitiza kuwa juhudi za maendeleo ya kijani za China zinafungua fursa mpya ambazo zinafaidisha nchi hiyo na ulimwengu mzima.
The fact that we have seen this year a automotive market, that is the mobility sector in China, having almost every second vehicle sold being an electric vehicle, nobody would have predicted that 5 years ago. So you can see that technology, policy, transition has reached a point of scale where, in fact, China has an enormous opportunity to decarbonize its economy, but also to become a leader in a global context in that green economy or in the green technology sectors that will drive development tomorrow.
Aidha, Steiner aliongeza kuwa China imejumuisha mabadiliko ya kijani katika maendeleo yake ya kiuchumi na iko kwenye njia ya kupata mafanikio makubwa zaidi kupitia mipango endelevu ya kijani kwa siku zijazo.
China today has a way of both monitoring, but also of using the judicial system to hold those accountable in government, outside government, who are breaking the law, the law that prohibits pollution that can poison people, can kill people. And I think this is an entire system of evolving economy, governance, society. And this is what, in many ways, is the challenge that I see as the head of the UN Development Program, UNDP, today all over the world. And both the green transition and the digital transition are two major drivers of the future of development. The interesting thing is that China is today at a point where it has succeeded in making the transition towards a green economy not only a challenge in terms of investments and costs, it's actually creating the jobs of the future, the economic sectors of the future. In China, next year, more solar and wind power will be produced than in the whole rest of the world put together in terms of infrastructure being built.